Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Napenda kutumia nafasi hii kukukaribisha tena katika mwendelezo wa somo la maana ya uimbaji, na somo kuu ambalo tunazungumza katika kipindi hiki ni somo linalohusu uimbaji wenye matokeo kulingana matokeo ya kibibilia au matokeo yanayokusudiwa ya kibibilia. Maana yake kuna uimbaji ambao hauna matokeo yaliyokusudiwa kibibilia, lakini kuna uimbaji ambao una matokeo ambayo yamekusudiwa kibibilia. Kwa hiyo mimi ninazungumza kwa habari ya uimbaji wenye matokeo yaliyokusudiwa kwenye Biblia. Maana yake kuna makusudi fulani ambayo yameelezwa katika maandiko ambayo yanategemewa kutokea uimbaji ukiwa unaendelea. Na sasa leo hii nitazungumza na wewe mwendelezo wa kuendelea kueleza, kufafanua maana ya uimbaji. Nilikwisha kueleza kwamba uimbaji ni ile namna ya kuweza kueleza jinsi Mungu alivyo, jinsi Mungu alivyo au ukweli kuhusu Mungu. Unaeleza ukweli kuhusu Mungu. Maana yake ni kwamba kuna taarifa ambazo zinaeleza, kuna uimbaji unaoeleza upotoshwaji kuhusu Mungu. Lakini sisi tunapokuwa tukiimba nyimbo za Kikristo, maana yake tunatakiwa kueleza ukweli kuhusu Mungu, namna Mungu jinsi alivyo. Lakini nilikueleza pia ukweli ni kuwa wazi mbele za Mungu, na nikakueleza ninaposema kuwa wazi mbele za Mungu maana yake nini. Nikakueleza ni ile kujiweka wazi kwa Mungu, moja, kwa toba na maungamo. Mwimbaji anatakiwa pia kuwa na Roho Mtakatifu. Mwimbaji anatakiwa kulijua neno la Mungu. Mwimbaji anatakiwa kuwa ni mtu wa kuomba msaada wa Mungu ili Mungu aweze kumsaidia katika kuperform au kufanya lile ambalo limebebwa na kukusudiwa katika uimbaji. Leo ninaendelea kueleza kwamba uimbaji ni njia ya kukubali ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Njia ya kukubali kuwa ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Moja, tunakubali kwamba Mungu ndiye aliyetuumba. Lakini mbili, tunakubali kwamba Mungu ndiye mmiliki wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Lakini tatu, tunakubali ya kwamba sisi ni waalikwa katika uwepo wake. Yeye ndiye anayetualika, sio sisi tunaomwalika katika uwepo wake. Lakini jambo lingine la nne ni kwamba tunakubali kabisa, tuko tayari kumtumikia yeye kama Bwana wetu, kama kiongozi wetu, kama mkuu wetu, kama mwenyeji wetu katika uwepo wake. Watu wengi wanafikiri wanapoenda kumwimbia Mungu wanaenda kuonyesha show mbele za Mungu. Hapana. Issue ni kwamba Mungu anatualika katika heshima yake kuu, katika heshima yake anatualika kwenye uwepo wake, anatualika katika asili yake, anatualika katika bustani yake takatifu. Kwa hiyo tunapokuwa tukiimba, tukumbuke siku zote ya kwamba tunafanya hivyo kwa sababu Mungu anatakiwa kuonyesha ukuu wake. Na ndio maana tunasoma katika kile kitabu cha Zaburi 150 mstari ule wa 6, Biblia inatuambia hivi: kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, haleluya. Maana yake anataka kutuambia kwamba kila kiumbe kifahamu ya kwamba kina wajibu wa kumsifu Mungu, kina wajibu wa kumuinua Mungu, kina wajibu wa kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili ni kwamba uimbaji ni njia ya viumbe vyote kumtukuza, kumheshimu, kumuinua na kumuinamia na kumhimidi Mungu aliyeumba vitu vyote. Ni ile kwamba mimea haiwezi ikasema kama sisi, milima haiwezi ikasema kama sisi, mito haiwezi ikasema kama sisi, lakini haina maana kwamba Mungu hajaiwekea uwezo wa kumtukuza yeye. Yaani vitu vingine ambavyo havina uwezo wa kujieleza kama sisi, haina maana ya kwamba vinajitegemea vyenyewe. Hapana, na vyenyewe uwepo wake unamtegemea Mungu aliyeviumba. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tunasoma katika kile kitabu cha Isaya mlango ule wa 55 mstari wa 12. Isaya 55:12 inaonyesha kuwa milima na vilima huimba na miti ya kondeni inapiga makofi. Unaweza ukajiuliza ni kwa namna gani milima na vilima vinaimba, lakini pia miti ya kondeni inapiga makofi.
Hii yote ni sehemu ya kuonyesha ya kwamba Mungu kuna namna alivyo utengeneza mlima na kuusemesha ya kwamba unatakiwa kupeleka sifa kwake, kwa sababu mlima hauko pale, haujitegemei wenyewe, unategemea uwepo na uweza wa Mungu. Lakini pia miti, Biblia inatuambia inapiga makofi. Mungu kuna namna alivyoitengeneza miti, hata kama tunaipisha hatuna taarifa nayo, lakini kiukweli Mungu ana taarifa nayo ya kwamba kuna namna ambavyo ameweka nguvu yake na uwezo wake wa hiyo miti kuweza kumsifu. Lakini angalia pia Zaburi ya 63 mstari wa 13, Zaburi 63:13, Biblia inaonyesha kuwa mabonde yanaimba kwa kupambwa na nafaka pamoja na kuvikwa na kondoo. Imagine mabonde, Biblia inatuambia kwamba yanaimba, yani yanamshukuru Mungu, yanamsifu Mungu kwa sababu tu ya mambo haya matatu. Moja, yamepambwa. Kitu gani kimepamba? Maana yake kwa sababu yameweza kuleta nafaka au yamekuwa mabonde yana rutuba ya kutosha ya kuweza kuhakikisha mimea inaota. Lakini jambo lingine ni kwamba anasema kwa sababu yamevikwa na kondoo. Sisi tunapoona wanyama wale tunaofuga wanakula mimea, tunaona kama wanamaliza pengine mimea, lakini kumbe mabonde yale yaliyootesha ile mimea ni sehemu mojawapo ya kufurahia kwamba kumbe tumeotesha kitu ambacho Mungu ameleta walaji, na kwa hiyo Mungu anasifiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mabonde yameweza kuzalisha kitu ambacho kimekuwa ni chakula, na kwa hiyo na yenyewe yanaona yana uthamani mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia Zaburi ile ya 104 mstari wa 12, Zaburi ya 104 mstari wa 12 inaeleza kuwa ndege wa angani kati ya matawi, katika matawi hutoa sauti zao. Kwa lugha nyingine ningesema hata ndege na wao wameumbiwa kitu, wameumbiwa, wamewekewa software ambayo software ambayo inaweza ikapeleka ikaconnect na Mungu, lakini pia inamtukuza Mungu kwa namna ambavyo Mungu aliamuru. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba uimbaji pengine ni ule tu wa kwaya, lakini kumbe sisi tunapokaa kimya kama wanadamu, kumbe Mungu ana namna ya kuinua vitu vingine, including hata vitu ambavyo havina maneno, haviongei, haviumii tukiviumiza, havipigi kelele, lakini Mungu kuna namna ambavyo ameviconnect, vina uwezo wa kumsifu yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia nakueleza zaidi kwamba uimbaji ni kuonesha jinsi Mungu alivyotukuka, jinsi Mungu alivyotukuka. Kuna namna ambavyo neno hili kutukuka linamaanisha ya kwamba ni namna Mungu alivyojifunua. Natamani ulielewe hivi, Mungu jinsi anavyojifunua katikati ya watu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunapomwimbia Mungu tunaueleza ulimwengu jinsi Mungu alivyojifunua katika maisha yetu. Na Mungu anapotukuka ina maana ya kwamba haonekani tu kwa wale wenye imani, lakini anaonekana mpaka kwa watu ambao hawana imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutokana na wao kuona utukufu wa Mungu, ndipo imani inaanza kujengeka ndani yao. Ndio maana kuna watu ambao hawakuwa wanamwamini Mungu kabisa, lakini siku walipoona kiwete akitembea, walianza kushituka na kujiuliza, hivi ni kwa namna gani? Kwa nini simwamini Mungu ambaye anaweza akamuinua kiwete? Kwa hiyo matendo makuu ya Mungu ndiyo yanayotufanya wakati mwingine watu wainuke na kusimama na kumtukuza Mungu kwa jinsi ambavyo amejitukuza. Kwa mfano, angalia kwenye kitabu cha Kutoka mlango ule wa 15 mstari wa kwanza. Kitabu cha Kutoka mlango wa 15 mstari wa kwanza, Biblia inatuambia, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu wakisema, wakinena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Ametukuka sana. Kuna kutukuka kidogo, lakini Mungu ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Maana yake ni nini? Anataka kusema Mungu amejidhihirisha dhidi ya maadui zao. Unakumbuka Wanaisraeli walipokuwa wanatoka Misri, Farao alifanya mbinu, alifanya juhudi kubwa, ugumu, moyo wake ukafanya kuwa mgumu kiasi ambacho hakutaka kuwaruhusu Wanaisraeli watoke. Lakini walipotoka, Mungu alijidhihirisha kwa wale wa Misri ya kwamba yeye ni Mungu kuliko miungu yao. Akaachia jeshi lile ambalo lilikuwa linawafuatia watoto wake ambao ni watoto wake wa ahadi, akaliacha liangamie katika bahari ya Shamu. Kwa namna ipi? Ili kuweza kuonyesha ulimwengu ya kwamba yeye ni Mungu zaidi ya miungu yetu. Natamani sana hata wewe ambaye unafuatilia kipindi hiki, natamani sana uone ya kwamba Mungu uliye naye ni mkubwa kuliko shida yako, ni mkubwa kuliko tatizo lako, ni mkubwa kuliko adui yako, ni mkubwa kuliko hata tabia inayokusumbua, ni mkubwa. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kumsifu, msifu ukionyesha ya kwamba yeye ni mwamba, yeye ni ngome, yeye ni jiwe la pembeni, yeye ndiye kimbilio katika maisha yako. Lakini pia jambo lingine ni kutazamisha ya kwamba uimbaji ni wito. Uimbaji ni wito. Uimbaji ni wito. Uimbaji kama wito, maana yake ni wajibu ambao tumepewa au mwanadamu amepewa pamoja na malaika katika kuutimiza kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Biblia inatuambia vitu vyote viliumbwa kwa sababu yake na kwa njia yake. Kwa hiyo tunaposema ni wito, maana yake Mungu ndiye aliyetuita kumwimbia. Na ndio maana unaona kwenye Yohana mlango wa 4 mstari wa 23, Biblia inatuambia, anasema Mungu anatafuta watu. Sio sisi tunaomtafuta Mungu, ila ni Mungu anatafuta watu watakaomwimbia katika roho na kweli. Kwenye kipengele hicho anataka kutuonyesha kwamba bado sisi ni waalikwa kwake. Kwa hiyo ukichaguliwa kuwa mwimbaji, ukichaguliwa kuwa kwenye nafasi yoyote, ukichaguliwa kukaa kwenye eneo lolote kama mtumishi wa Mungu, fahamu ya kwamba umeitwa tu. Hauna heshima wala hauna vigezo wala hauna hiyo thamani kubwa sana ya kwamba wewe ndio unayefaa. Anayetufanya tufae ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema uimbaji ni wito, ina maana ya kwamba kuna wajibu wa kufanya. Kwa hiyo tuache uvivu katika kumtumikia Mungu, tuache kujionea huruma katika kumtumikia Mungu, hasa katika kipengele ninachozungumza cha uimbaji. Zaburi ya 33 mstari wa kwanza, Zaburi 33 mstari wa kwanza inasema, mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki, kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Maana yake si tu kwamba umeitwa, si tu kwamba unatimiza jukumu la kuimba, lakini pia jambo la tatu ni swala la wewe kuendelea kuhakikisha unajitakasa kila wakati. Nakumbuka tulikotoka, tulizungumza wazi kwamba mwimbaji hahitaji msaada, anahitaji kujiweka wazi mbele kwa Mungu. Maana yake mojawapo njia ya kujiweka wazi mbele za Mungu, maana yake ni kutubu. Kwa hiyo ukisha tubu, Biblia inatuambia tunakuwa na moyo mnyofu, moyo mtakatifu, moyo uliotakaswa, moyo uliobeba makusudi ya Mungu, moyo usiofuata dunia, moyo ulio tayari kunyenyekea, moyo ulio tayari kupeleka sifa katika kiti cha enzi cha Mungu. Wito huu wa uimbaji unahitaji utakatifu na usafi. Ni jambo ambalo liko wazi. Kila chochote tunachokifanya kwa ajili ya Mungu, tukumbuke kabisa kinahitaji usafi. Ni kweli tuko katika dunia ambayo ina utelezi mwingi, tunaweza tukakwama, tukateleza, tukaweza kurudi nyuma, lakini ile tu kwamba unaposimama kwenda kumtumikia Mungu, kumbuka moyo wako uwe katika unyofu, moyo wako uwe katika usafi, kwa sababu Mungu ni msafi, Mungu ni mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia uimbaji tunasema ni utamaduni wa mji wa Mungu. Katika Agano Jipya na Agano la Kale lilikuwa ni wajibu wa kila mmoja kuweza kumtukuza Mungu, kwa sababu ndio utamaduni ambao Mungu aliuanzisha mbinguni, lakini pia ametupa na sisi kuweza kuenzi na kuurithi. Zaburi 22 mstari ule wa 3, Biblia Mfalme Daudi anataja wazi kabisa utamaduni wa mbinguni kwamba ni wa aina gani, kwa kuonyesha jinsi Mungu alivyo. Anasema, na wewe u mtakatifu, anakubali kwamba ni mtakatifu, uketie juu ya sifa za Israeli. Anataka kutuonyesha nini Daudi? Anataka kutuonyesha kwamba Mungu anaishi, anakaa kwenye sifa. Kwa hiyo ni kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu Ili aweze kuwa katika kiti chake cha enzi, hawezi yeye mwenyewe kujisifia. Mungu hawezi kujisifia. Aliandaa mazingira ya watu kuweza kumrudishia utukufu kwa njia ya kumwambia jinsi alivyo. Na tunapomweleza maana yake hatutakiwi kumwambia uongo, tunatakiwa kumwambia ukweli. Kwa hiyo tunaposema kwamba ni njia uimbaji ni utamaduni, maana yake mbinguni wanaimba. Na Mungu alipoumba mwanadamu alileta mwanadamu hapa duniani ili aweze kuimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Uimbaji ni njia ya kujiunganisha na Mungu au miungu. Kwa wale wanaoiamini miungu, uimbaji ni kipengele muhimu sana. Na wale ambao wanamwamini Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi, uimbaji ni kipengele muhimu sana, kwa sababu kina uwezo mkubwa wa kuunganisha pande mbili, mwili na roho. Maana yake vitu vyote, ikiwemo hisia zetu, ikiwemo akili yetu, akili yako, ikiwemo na mwili wako, vyote vinakusanywa kwa pamoja. Tunapokuwa tunaimba, vyote vinahitajika kuwa na uhusiano na vinaungana pamoja katika kuingia katika ulimwengu mwingine kwa njia ya imani. Kwa hiyo tunapomsifu Mungu ni mmoja wapo ya njia ya kujiungamanisha. Na tunajiunganisha kwa namna gani? Ya kumuomba ili tuingie katika uwepo wake. Tunajiunganisha kwake kwa namna ya kuyajua maandiko yanayotuelekeza namna ya kusogea mbele zake. Lakini pia tunajiunganisha namna gani? Kwa namna ya kujua ahadi zake zinazotupa ruhusa ya kuweza kuwa sehemu ya watu ambao wanaweza kumsifu Mungu. Nikukumbushe jambo moja ya kwamba si kila waimbaji wanaruhusiwa kwenda kuimba kwenye halaiki ya rais. Rais anapotembelea eneo, kuna halaiki ambayo kuna waimbaji wanaoalikwa. Nikueleze, si kila mwimbaji anaruhusiwa. Kwa lugha nyingine ni kwamba si kila mwimbaji pia anaruhusiwa kumsifu Mungu. Tumeona kigezo kimojawapo, anasema wanyofu wa moyo ndio wanaostahili kumsifu Mungu. Kwa hiyo tayari kuna vitu ambavyo vinaweza vikamfanya mtu ashindwe kuunganishwa na Mungu. Lakini kiukweli ukiwa na hizo tabia nilizozitaja, una uwezo wa kujiunganisha na Mungu. Tunasoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 5 mstari wa 11 mpaka 14. Nyakati wa Pili mlango wa 5 11 hadi 14 inaeleza kuwa baada ya makuhani na Walawi wakaimba pamoja na kujitakasa na kisha kuanza kumwimbia Mungu. Walianza kwanza kujitakasa, walianza kujisafisha, walianza kumtafuta Mungu ili awape utakatifu wake, neema yake iwasaidie, na ndipo wakaingia kuimba. Wewe ambaye ni mwimbaji, kumbuka siku zote, usiimbe kwa mazoea ya kuanza kuimba kwa sababu unajua una sauti nzuri, unajua wimbo, unajua maneno ya wimbo, unajua biti ya wimbo. No, jitahidi sana kujitakasa kwanza. Makuhani hawa na Walawi walijitakasa kwanza kabla ya kuimba. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa watu hawakuvuta uwepo wa Mungu, isipokuwa walienda katika uwepo wa Mungu. Kwa namna gani? Waliomba toba, walijisafisha, walijiosha. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia jambo lingine namaliza na kusema uimbaji ni njia mojawapo ya kuhubiri habari njema. Tunahubiri habari njema kwa sababu gani? Tuliagizwa kufanya hivyo. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 28 mstari wa kuanzia wa 18, wa 19 mpaka wa 20, Biblia inatuonyesha, tunapata kuona maneno ya utume. Yesu anasema, enendeni ulimwenguni mkawafanya wa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo tunapoimba, ziko nyimbo ambazo ni injili kabisa. Ni injili ambayo inaeleza ukuu wa Mungu ulivyo. Hapa ningeweza kuzungumza kwamba tujiadhari sana watunzi wa nyimbo. Kuna watu wengine wanatunga nyimbo ambazo zinaharibu uhalisia wa injili. Nikupe mfano, kuna wimbo mmoja ambao ulikuwa umevuma sana nyakati za hapo nyuma, unaozungumza ya kwamba tambalale kwa Yesu, tambalale, tambalale kwa Yesu, tambalale. Maana yake kwa lugha nyingine ni kwamba huu wimbo ulikuwa una rhythm nzuri, Lakini ukiangalia ujumbe ulioko ndani unakinzana na Injili, inakinzana na habari njema. Habari njema za Mungu hazizungumzi kabisa habari ya utambalale kumfuata Yesu. Yesu mwenyewe anakiri na kusema, duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, lakini nimeshinda ulimwengu. Alafu kuna mtu ambaye anatuambia kwamba ukimfuata Yesu ni rahisi sana. Angalia pia hata Biblia anasema njia ile iendayo kwake Yesu Kristo, au njia ya kwenda katika uzima imekuwa imesonga, ni nyembamba sana. Maana yake anataka kutuambia kwamba ni ya shida, lakini ile ambayo inaenda kule ni pana katika uharibifu. Kwa hiyo huwezi ukasema wewe mtunzi unatunga wimbo kusema tambalale kwa Yesu ukitaka kuwaambia watu, huo ni ujumbe potofu kulingana na utume wetu. Kwa hiyo natamani kukuonyesha tu wewe ambaye ni mtunzi ya kwamba unapotunga wimbo, tunga nyimbo ambazo zina mzizi katika neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimalize kwa kukukumbusha ya kwamba haya yote niliyoyaeleza katika vipengele hivi, uimbaji sio huduma tunayoimiliki, lakini uimbaji ni huduma ya Mungu mwenyewe. Alituita ili tuweze kumwimbia, alituita ili tuweze kumtukuza, alituita ili tuweze kuweza kumsifu yeye katika roho na kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka kufikia hapo, nipende kuendelea kukupongeza wewe ambaye umeweza kufuatilia somo hili, na ninaamini kabisa kabisa kwamba Roho Mtakatifu anayo namna nzuri ya kuweza kukusaidia ili uweze kuona kile unachotakiwa kukiona kwa ajili ya eneo husika ambalo tunalizungumzia la uimbaji. Mungu azidi kukubariki na Bwana aendelee kukuneemesha. Usikose kipindi kinachofuata ambacho kitakuwa cha baraka kwako. Niombe sana usiache kusubscribe na kuendelea kufuatilia channel hii. Mungu azidi kuwa pamoja nawe sasa na hata milele. Ubarikiwe, tuonane tena. Amen.